Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika sisi Waislamu tunazo silaha nyingi sana tulizofundishwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na laitani kama tungelikuwa ni wenye kuzitumia silaha hizo, matatizo mengi sana ya viwiliwili vyetu, ya majumba yetu, ya kazi zetu, ya familia zetu yasingetupata. Lakini kwa kutofahamu, kwa kutokujua, kwa kutotaka kusoma, ndipo pale tunapoishia kwenda kwa waganga, tunapoishia kwenda kutafuta watu wa ruqya, tunapoishia kwenda kuwaita watu wa kutufanyia mambo ya ovyo ovyo, wakati mwingine tukafanya mambo ambayo yako nje ya sheria. Lakini laitani kama tungezijua silaha hizi na tukazitumia, tungekuwa imara sana. Ngoja niwafundishe bomu la nyuklia moja ambalo Mtume sallallahu alaihi wa sallam ametufundisha mimi na wewe kulitumia. Katika hadithi iliyopokelewa na Abi Umama radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, iqra'u suratal Baqara, isomeni Suratul Baqara. Ukiambiwa Suratul Baqara manake ni ile alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fi, mpaka mwisho wa sura hii. Ndio Suratul Baqara. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuhimiza kwamba tuisome sura hii, akasema fa inna akhadhaha baraka, kuichukua kwake ile Suratul Baqara ukawa unayo wewe, ni mtu mara kwa mara waisoma wewe, ni baraka kubwa sana. Watarakaha hasara, na kuiacha hii Suratul Baqara ukawa wewe una shughuli nayo, ni hasara kubwa sana kwako. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam asema wala tastati'uha batala, hawaiwezi wachawi sura hii, hawaiwezi wachawi sura hii. Na katika riwaya nyingine iliyopokelewa na Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, Mtume sallallahu alayhi wa sallam anasema iqra'u suratul Baqara fi buyutikum, someni Suratul Baqara katika majumba yenu. Fa inna shaitana la yadkhulu baita yaqra'u fihi suratul Baqara, kwani hakika shetani haingii katika nyumba yenye kusomwa Suratul Baqara. Ndugu zangu katika imani, hadithi zote mbili hizi utaona zinatuhimiza na kutufundisha Suratul Baqara, Suratul Baqara, alif lam mim, dhalika alkitabu la raiba fi hudan lilmuttaqin, mpaka mwisho. Waweza aya 10, waweza aya 5, waweza yote, waweza kila siku kusoma ukurasa mmoja. Soma Suratul Baqara nyumbani kwako, kazini kwako, katika maisha yako, kiwiliwili chako, watoto wako, mke wako, watu wako. Haupatwi na mchawi, hupatwi na shetani, hupatwi na jambo lolote baya. Hutotafuta mganga, hutotafuta ruqya, hutotafuta. Hii ni ruqya zaidi ya ruqya. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie katika wenye kuisoma Suratul Baqara kwa wingi, na Allah ajalie iwe silaha ya kutukinga sisi na kazi zetu na familia zetu na kila jambo letu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.